Sala za adhimisho la mpako mtakatifu. Tusisubiri mgonjwa hadi amekata kauli ndipo tumwite padre. Kama mgonjwa aliyepokea mpako anapona, akiugua tena ugonjwa wa hatari, anaweza tena kupokea sakramenti hii. Pia katika ugonjwa ule ule, sakramenti hii yaweza kurudiwa kama ugonjwa unazidi kuwa wa hatari. Inafaa pia kupokea mpako wa wagonjwa kabla ya kupata operation. Pia kwa wazee ambao udhaifu wao wa mwili unajitokeza, wanaweza kupokea sakramenti hii. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1515. Wahudumu wa sakramenti hii ni makuhani peke yao, yaani maaskofu na mapadre. Mgonjwa au mzee hupakwa mafuta haya kwenye paji la uso na kwenye viganja vya mikono, huku tendo hilo likiambatana na sala maalumu ya kutoa mpako mtakatifu. Matumizi ya mafuta ya wagonjwa yanashuhudiwa na Mtakatifu Mtume Yakobo katika waraka wake anaposema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 15. Mafuta hayo ya wagonjwa huwa ni dawa ya maradhi ya kiroho na kimwili kwa mgonjwa, ili aweze kuvumilia mateso, kushindana na maovu na kupata msamaha wa dhambi. Pia nitoe katekesi fupi juu ya mafuta ya wakatekumeni ambayo yamebarikiwa hivi punde. Mafuta ya wakatekumeni ni mafuta ya nguvu ambayo hupakwa kifuani ili kuwatia nguvu ya Kristo ya kumpinga adui mwovu Shetani wale wanaojiandaa kupokea sakramenti ya ubatizo. Sala kabla ya mpako wa mafuta haya inasema: nguvu ya Kristo Mwokozi iwakinge. Tunawapaka mafuta ya wokovu kama ishara ya nguvu hiyo katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Mafuta haya wanapakwa wale wote wanaojiandaa kupokea sakramenti ya ubatizo, yaani watoto wachanga kabla ya ubatizo, na wakatekumeni, yaani wanafunzi wa mafundisho ya dini wanaojiandaa kupokea sakramenti za Kristo za ubatizo, Ekaristi na kipaimara. Wanaweza kupakwa mafuta haya kwa wakatekumeni wanapoingia kipindi cha ukatekumeni. Tazama Misale ya Waamini ukurasa 1299. Lakini mpako huu unaweza kurudiwa tena kwao Jumamosi Kuu asubuhi au mchana, ambao unaweza kutolewa peke yake au pamoja na ungamo rasmi la imani. Tazama rubrika kwenye Misale ya Waamini ukurasa 13-22. Wahudumu wanaoruhusiwa kuwapaka wakatekumeni mafuta haya ni maklero peke yao, yaani mashemasi, mapadre na maaskofu tu. Krisma takatifu. Liturujia ya Kikristo imechukua desturi ya Agano la Kale ambapo wafalme, makuhani na manabii walipakwa mafuta ya kuwekwa wakfu na ya kuwaweka wakfu, kwa maana walikuwa mfano wa Kristo ambaye maana yake mpakwa wa Bwana. Mafuta ya Krisma takatifu ni alama ya kuonyesha kuwa Wakristo wamebatizwa na wameingizwa katika fumbo la Pasaka la Kristo, wamekufa naye, wakazikwa naye na kufufuka naye.
Wanashiriki ukuhani, ufalme na unabii wako. Na kwa kipaimara Wakristo wanaimarishwa katika Ukristo wao kwa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na katika daraja takatifu Waklero kwa mpako wa Krisma wanatengwa kwa ajili ya kazi maalum ya kumtolea Mungu sala na sadaka na kulisimamia kanisa la Mungu kwa njia ya kufundisha, kuongoza na kutakatifuza. Waamini wapya mara baada ya kubatizwa hupakwa mafuta ya Krisma utosini. Wakati wa kipaimara hupakwa kwenye paji la uso na mapadre.